Kuna watu wanapokea kutoka kwa Bwana, na kuna wengine tukimaliza hapa wana ushuhuda. Tukimaliza hapa kuna ushuhuda, kama sio kwa simu, kuna kitu Mungu anafanya live, na utaona kitu hiki ninachokisema, kwa sababu kuna nguvu mpya imeingia kwako. Wengine kuanzia leo mtasikia msuguano wa kuomba bila kukoma, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kitu kipya. Wengine mtasikia ulikuwa mvivu kuamka, utasikia Roho wa Mungu anakuamsha, unajikuta meno yako yameng'ang'aniana. Hiyo ni ishara ya utembeleo na Roho Mtakatifu. Lakini kuna wengine saa hii unaenda kubeba pakeji yako ya muujiza. Umeteseka, lakini naona nguvu ya furaha, naona furaha, naona amani, naona baraka kwenye eneo fulani la kazi zako, naona heshima kubwa sana, naona heshima, naona hudharauliki tena kama mwanzo, naona furaha, naona furaha. Jesus, naiona nguvu na naona kibali, vile ambavyo watu wamejitengenezea maisha na Mungu wao, vile ambavyo watu wanampa Mungu nafasi ya kwanza, hawaoni kingine tena. Na hii ndio kitu inaenda kuweka alama kwenye moyo wa mtu. Saa hii nilikuwa najaribu kuangalia kwenye ulimwengu wa roho, nimeona wakina Dorcas wasiopungua 40 kwenye madhabahu hii. Ninaona wakina Dorcas, watu waliomilikishwa, watu waliopata kibali mbele za Mungu, watu ambao ni mfano wa kuigwa. Saa hii kuna roho ameshuka hapo kwa watu hawa. Sasa niombe wote tukae, alafu nikuelekeze vitu vichache, kwa sababu ibada hii ni kama imeisha. Niombe hata mkalimani asitafsiri kitu, kwa sababu nasikia leo ni siku ya Bwana, hata yeye kuna nguvu imemshika. Alitamani pia apate dakika moja ya sekunde 60 aseme tu jambo fupi la shukurani kwake. Na nimpe hii nafasi wakati tunarudisha uwepo wa Mungu kwenye viti na ukimya na utulivu.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Amen.
So, my name is Uswege Mwakapango, and today I'm asking for your favor to not allow me to teach with your father, Bishop Joachim Peter Kimanza, my father, because I am over flooded with the feeling of thanks and gratitude, because it was just last year where my senses and my understanding were captured.
Amen.
I couldn't function because of the impact of depression.
Amen.
But my healing began here. My healing began here. And because my healing began here, I decided to launch a program to give thanks and gratitude to God for healing me from depression that was causing me a mental health problem.
Hallelujah.
And you can't imagine, I launched that online program yesterday to ask for people's support. And the same day yesterday, I had one among the person that I respect the most in this world called President Smile send me $500 US in a minute. And today, my professor, Doctor George Bakali, who is my former professor and the principal from the university that I studied at, He reached out and said, "Uswege, I am with you to beat this mental health that is driven by Glory to God.
Amen. Hallelujah.
Nimetembea nchi nyingi, nimesoma sawa, lakini ufahamu wangu ulifungwa.
Ndio.
Ni hii eneo tu imenifungua. Kwa saizi
Mpe Yesu makofi.
mimi ni messenger. Saizi mimi ni messenger wa watu kama mimi ambao wanafungwa na kufikiri wana akili nyingi kiasi cha kwamba wanashindwa kukimbilia kupata upenyo kwa Mungu. Kwa sababu ndicho ambacho kilinifunga. Amen. Baba, nakupenda.
Amen. Nakupenda pia.
Nakupenda. Barikiwe.
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya Uswege, mtumishi wa Mungu huyu. Hallelujah. Biblia ina historia kwa wale wanachuo tunaoelewa, ni jaribu kuwakumbusha hapo, na pengine hii hamjawahi kujua au kusikia, lakini pengine mmesikia ila hamkuwa na maana. Kuna miji ya historia. Hata katika nchi ya Israel kuna mji ulikuwa unaitwa Dameski. Haleluya. Alafu kuna mji ulikuwa unaitwa Tarso. Amen. Tarso ni mji sababishi, yani mji wa heshima. Yaani Tarso, na nafikiri nifanye kama ndo somo, Tarso ndio mji wa heshima, lakini Dameski ni mji wa utakatifu. Wakati Mtume Paulo ametoka kule Yerusalemu, alikuwa anaenda Dameski. Kwa nini alikuwa anaenda Dameski? Kwa sababu palikuwa pana timu ya watu kama hawa waliokaa hapa, ambao wanatoa gharama zao kwa ajili ya Mungu, wanaomtafuta Mungu. Hata akiendesha gari zuri haoni thamani ya lile gari kuliko Mungu. Hata akiwa na pesa nyingi haoni zile pesa kuwa na thamani kuliko Mungu. Hawa watu walikuwa wanaishi Dameski, na muda mwingi waliutumia kwa ibada za kiroho. Kwa hiyo Paulo, mji aliozaliwa na kuishi na kukulia ulikuwa unaitwa Tarso. Wakati yuko mji wa Tarso alipatia elimu ya kawaida, na akiwa Tarso alipata elimu pia ya dini. Elimu ikawa kubwa sana. Ilipokuwa kubwa, akafata uelekeo wa vyuo vingine kwa elimu kubwa zaidi. Chuo kikubwa sana kilikuwa katikati ya mji wa Yerusalemu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakati yuko kwenye kile chuo alihitimu na akaanza kupewa majukumu ya kufanya. Ukimkumbuka kama mzaliwa wa Tarso, alikuwa ni mtu ameshazaliwa eneo lenye rekodi yake. Sasa hii tutaiona sisi kwenye maisha yetu na vile ambavyo tumekutana na changamoto, lakini kusudi la Mungu na pale tunapoelekea ni wapi. Wakati Paulo anatoka Yerusalemu akiwa tayari ana barua ya kwenda kuangamiza watu ambao miaka kama mitatu minne iliyopita walikuwa wameonekana kuanzisha dini mpya ya Kristo ya wokovu ambayo ilifahamika kama Pentekoste hii tuliyoibeba leo. Yeye alikuwa ni mmoja wa watu walio kinyume na dhehebu hilo lenye uvuvio, lakini alikuwa ni mtu aliyekula viapo vya dini kubwa ambayo asingepata taarifa zingine kwa mwanadamu juu ya dini nyingine akaelewa. Na hiyo iko leo, kuna watu wana viapo vya dini zao, na ndiyo maana wako tayari kufa kwa ajili ya dini, lakini hawako tayari kufa kwa ajili ya imani.
na wakaona dini ndio msaada. Na mmoja wa hao alikuwa ni kijana aliyezaliwa Tarso. Na kijana aliyezaliwa Tarso alikuwa amepata kama ushuhuda akausahau. Siku moja katika misingi na ukakasi wa dini, yeye alikuwa bado hajafika kugraduate. Huyu kijana Sauli alikuwa katikati ya chuo anasoma, ameshapata elimu za kutosha, lakini hajafika viwango vya kuhitimu. Katikati hapo akawa amesikia kuna matukio ya watu wanavyoonyesha ukakasi wa dini. Kwa hiyo alienda kama mmoja wa watu wa kushangaa, akakuta kuna kijana mmoja Mpentekoste ambaye alikuwa ameondoka tu kwa muda mchache hivi kufuatana na Kristo. Yeye alikuwa amevamiwa roho, amevuviwa roho wa ile dini ambayo haijulikani, akitangaza na kuisema kwa ujasiri kama mwenda wazimu. Ghafla kijana yule alikuwa amekusanyikiwa na wananchi wanampiga. Kwa hiyo huyu aliyekuwa shule kwenye chuo cha dini alisogea na akasimama kuona lile tukio. Huyu Sauli akaona lile tukio la yule Mpentekoste kijana Shemasi mwinjilisti Stefano akiuawa. Lakini alipokuwa akishuhudia lile tukio alikuwa haelewi. Alijua ni kama zile miiko ambayo sasa hii inaendelea hata baadhi ya nchi. Kuna mtu ukionekana unafanya huduma kwa viwango vya kiroho, unakutana na majaribu, unaweza ukazuiwa kuendelea na huduma na mengine mengi. Sasa akashuhudia yale mashambulizi. Binafsi hakusikia huruma, lakini kumbuka alikuwa ametoka Tarso, chimbuko la kuzaliwa kwake ni mji wa Tarso. Sasa anashuhudia mauaji, ana elimu kubwa ya wastani, haoni huruma. Kilichofanyika, aliyekuwa akishambuliwa waliona hata mavazi yanazuia mashambulizi kumea vizuri, wakamvua yale mavazi. Alafu katika kutafuta wapi wayaweke, kwa sababu na mavazi hawayapendi yanawaudhi, waliyakusanya wakamtupia mtu asiyemjua, naye anashangaa, ndio kijana Sauli. Yale mavazi ya yule anayeshambuliwa mwenye roho wa Mungu yakatupwa kwenye miguu ya huyu anayechukua elimu ya dini asiyeelewa habari hii. Yale mavazi yalipotupwa hakupewa, yalitupiwa kwenye miguu yake. Na yeye alipoyaona kwenye ile miguu akaona ni mavazi ya muhalifu, lakini hakuyatupa kwa miguu, akayachukua bila kujua. Alipoyachukua, yule anakata roho kwa maumivu makali, huyu anachukua mavazi. Wakati anachukua haya mavazi, yule pale anakata roho, huyu anachukua mavazi. Kiongozi wa imani ile aliyekuwa pale anaangalia tukio mbinguni, akasogea usawa wa mawingu. Hao waliokuwa wanashambulia hawamuoni yule kiongozi. Huyu aliyekuwa anapigwa mawe akamuona yule kiongozi, na yule kiongozi akaona zile nguo. Wakati huyu anasema, hao wanaonijeruhi na kunishambulia wasamehewe, kwa sababu nimeshaona kitu ambacho ni adimu duniani. Nimeshaona kitu ambacho hakionekani kwa wengine. Nimeona kitu ambacho wenye elimu hawakioni. Nimeona kitu ambacho watu hawajakidhania. Pamoja na ngeo hizi na maumivu haya, siyahesabu haya maumivu tena sahihi kuwa tatizo, kwa sababu nilichokiona ni kitu ambacho hakifurahishi kwa wengine, ila kinaonekana kwa macho ya tofauti. Hiki kitu ninachokiona mimi nakithibitisha kwa wanaoniangamiza, ya kwamba wasiwe na hofu, waendelee kuharibu huu mwili, waendelee kuteketeza huu mwili, lakini sasa huu mwili hauna thamani tena zaidi ya kile ninachokitazama. Wakati anasema hivyo, yule anayetazamwa pale juu, na yeye akaona nguo za huyu anayeshambuliwa zinakoelekea, akaona kuna mtu mwingine anazibeba zile nguo. Kamani, haleluya. Kuna watu mko hapa leo, Kitendo cha kuamini huduma hii inakuja, mnazoa nguo za aliyekuwa na maumivu. Haya maumivu yako haitakuwa kitu, haitakuwa tatizo. Kuna mambo yanaenda kutokea, natamani nikusomee lakini muda unanizuia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu ambacho hata nisipokusomea Biblia, aka ka historia kakutane moja kwa moja na tatizo lako, alafu ugundue kwamba hili tatizo ni umbea tu linaondoka na Mungu atakumilikisha unachokitaka. Hata kama limekukulia usoni mpaka unaona halina mlango wa kutokea. Nisikilize. Huyu aliyekuwa amesimama anashuhudia tukio. Hakuwa wa dini ile wala imani ile. Alikuwa na elimu tofauti, lakini alizaliwa mji wa Tarso. Sema amen. Wakati yuko pale kwenye ule mji, wakati yuko pale kwenye mji mkuu ambao ni Yerusalemu, alichokuwa anachukua ni elimu, sio ushuhuda. Lakini alipobeba zile nguo, Biblia inasema walizitupa miguuni mwake, alafu yeye haiendelei kusema alizipeleka wapi. Pengine alizitamani, na yeye akaona kwa sababu mwenye nguo hizi ameuawa, na zile nguo kumbe ndo zilikuwa na upako wa kuandaa na yeye siku moja amuone yule aliyeonwa kwenye maumivu. Sasa nisikilize. Nisikilize tu vizuri kwa utulivu, kuna kitu utaelewa hapa. Alafu utapata vitu vingi. Sema amen. Kijana huyu muda ukaenda, akabaki na historia ya tukio lililowahi kutokea, lakini haijulikani nguo zilikuwa wapi. Kitu cha ajabu, amesha graduate, amehitimu elimu yake ya dini, anaanza majukumu, akapewa majukumu akayafanya kwa weledi, akapata sifa, akawa anaangamiza watu kwa ile elimu yake, akajulikana. Na sasa mbaya zaidi, alikuwa bado ana ile roho kama waliokuwa nayo wale waliomwangamiza yule mwenye nguo zile. Na yeye akaenda katika njia hiyo, akaanza kuwashambulia, akikuta wananena kwa lugha anaua. Na alikuwa na waraka na alikuwa na kibali ambacho haruhusiwi kukamatwa nchi nzima, maana anatumikia agizo ambalo limewekwa na kuhani mkuu na viongozi wa nchi. Huu Pentekoste mnaoona sasa hivi una vita vikubwa sana, na muda si mrefu mtakuwa mnasikia mazingira fulani yatakayowaumiza mioyo. Lakini leo kwa nafasi niliyopewa na Mungu kama mmoja wa mitume katika bara hili, nasema msiugue mioyo yenu. Mungu ana mlango wenu wa kutokea. Nisikilize imani inayokuvika mchana huu wa leo. Huyu alipoendelea kuharibu na kuua, kuangamiza, akawa maarufu, akapata sifa ya kuangamiza wacha Mungu. Siku moja, historia mlishaifahamu, anaenda kwenye kawaida yake ya maangamizo akiwa na waraka ambao amekabidhiwa kuangamiza. Alikutana na Yesu, hiyo tunaifahamu. Niongelee baada ya kukutana na Yesu, nini kilitokea? Wanatheolojia hapa, mitume, manabii, ndio sasa tuifuate hii. Ndio point yangu, alafu nitainua kiatu cha kila mtu. Ataelekea kuona vitu ambavyo hajawahi kuviona na wanavyotamani kuona wengine wasivione, lakini wewe utaviona kupitia mguu wako wa kuume. Sema haleluya. Nisikilize. Kijana huyu baada ya kukutana na Mungu au Yesu, nini kilitokea? Alikuwa amedondoka ardhini, kwa mfano ule ule aliyokuwa amedondoshwa yule aliyekuwa ameshambuliwa na akamuona Yesu. Huyu naye akiwa ardhini akawa amedondoka.
Ndo akashtuka kuuliza. Ziara zote za maangamizo ameenda, hajawahi tikiswa wala kujeruhiwa. Imekuwaje hii ziara ya leo niko chini hapa na sijui tena ulimwengu unaendaje? Yesu akasema naye, akamwambia, unaniudhi kwa yale na yale na yale unayoyafanya. Alichofanya, alimpa maelekezo kwamba sasa utatoka hapa ulipo, utaenda mpaka eneo fulani, pale utapewa jukumu la kufanya. Nisikilize. Hakuwa na uwezo kwa sababu alikuwa haoni tena. Biblia inasema alichukuliwa hapo kwa msaada, akapelekwa kwa mwanafunzi wa Yesu wa zamani, alikuwa mtu mzima kidogo, anaitwa Anania. Anania alikuwa kwenye maombi ya siku tatu. Nataka mtu abebe hiyo network sahi kule aliko. Akiwa kwenye maombi ya siku tatu, alikuwa anaonyesha Paulo anavyokwenda Dameski kuangamiza. Kwenye maombi yake Paulo amekwisha sitishwa hilo zoezi. Anania hajui anachokiona kwenye maombi, kwenye maono yake anaona Paulo anawalaka kutoka Dameski kwenye maombi, anaelekea kwenda Dameski kuua. Kwenye maombi anaona. Lakini Yesu alipokuwa amemdondosha Paulo akiwa anaitwa Sauli, Anania kwenye maombi hakufunuliwa kujua hilo, hakuliona hilo, lakini alikuwa bado anaona Paulo anawalaka wa kuangamiza. Maandiko yanasema wakati kijana anambeba, anamshika Paulo mkono kumwelekeza, alimfikisha njia moja iliyokuwa inaitwa Nyofu. Ule mtaa ni wa Dameski, lakini ulikuwa unaitwa Nyofu, ndo jina la ile street. Wakati anafika hakuelekezwa ampeleke kwa Anania. Wahubiri wengi wamepotosha hii taarifa, nisikilize. Wengi wanajua Sauli alipelekwa kwa Anania. Sauli alipelekwa kwa mtume mwingine alikuwa anaitwa Yuda, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wale mitume wakubwa. Katika mitume wa Kristo alikuwa na mitume wawili waliokuwa wanashare jina la Yuda. Yule Iskariote ni yule aliyeasi, lakini kulikuwa kuna Yuda mwingine ambaye yeye alikuwa amesimama kwenye jukumu na hakuwa maarufu kama yule mwingine. Andiko alikoambiwa ampeleke Sauli. Sauli anafikishwa kwenye mji wa Yuda, ndipo Anania kwenye maombi anafunguliwa macho. Yesu anamtokea anamwambia, kuna mtu nimemwelekeza kwako, kwa Yuda. Inuka kwenye hayo maombi uende mpaka ule mji wa Yuda, hiyo ni Dameski, hapo ulipokuwa wanakaa watakatifu. Ukifika hapo ndani, ingia, utamuona mtu mmoja aitwaye Sauli aliyewahi kubeba zile nguo, ndio huyu tunayemzungumza, aitwaye Sauli. Ukifika hapo ndani, weka mikono juu yake. Ukishaweka mikono juu yake, kuna magamba yatadondoka kutoka kwenye macho, alafu atapata nguvu. Akishapata ile nguvu, alafu kuna jukumu nimempa. Jukumu nililompa yeye, atakwenda kwenye mataifa kunizungumza mimi Yesu. Na atakapotembea kwenye yale mataifa, atakutana na machifu wafalme wa mataifa, atawaeleza habari zangu mimi Yesu. Wawe wana mioyo migumu, wawe hawana mioyo migumu, lakini huyu atakuwa na ujasiri wa kuambia.
Anania alikuwa anajua uharibifu wa Paulo, lakini alikuwa hajui mabadiliko ya Paulo. Kuna watu leo wanakujua kwa tabia mbaya, hawajakujua kwa tabia njema. Ninayo habari njema mchana huu wa leo. Bwana anaenda kukuandika katika taarifa mpya. Kuna mtu ulisomeka kwa uchawi, kuna mtu ulisomeka kwa roho mbaya, kuna mtu ulisomeka kwa roho ya kukataliwa, lakini Bwana amekwisha badilisha kibao. Anania yuko kwenye maombi, anaona Paulo ni muuaji, anaona Paulo ni mwangamizaji, hajajua kama leo amebadilishwa, na hilo la kubadilishwa hajafunuliwa, lakini anaambiwa ya kwamba aende kwenye ule mji wa Yuda akamwekee mikono. Yeye anatoa taarifa tofauti, anasema huyo ni mtu mbaya sana Kristo, huyo ni mtu mbaya sana Yesu, maana taarifa nilizonazo kutoka kwenye maombi na nilizonazo kwenye jamii yetu ni kwamba amekuwa ni muuaji wa watakatifu. Yesu anamwambia huyo sasa sio yule tena, huyo ni chombo changu kiteule, huyo ni chombo changu kiteule. Watu walimuita mchawi tena, walisema huyu hafai, kumbe sasa sio hafai tena, huyo sasa ni chombo changu kiteule na ninamtuma kwa mataifa. Kuna mtu alidharaulika mahali hapa leo, ninaona safari yako ndefu. Anasema ataihubiri injili yangu, atawaeleza wafalme wote ya kwamba mimi ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Anasema huyu atafanya ishara, atafanya mambo makubwa. Wakati huyu kijana Anania anajaribu kueleza ya kwamba ni mharibifu, Yesu anamwambia kazi yako sio kuchunguza maisha yake, kazi yako ni kwenda moja kwa moja alipo na kuweka mikono juu yake. Watu wengi husema Paulo akiwa Sauli alikuwa amepigwa upofu, lakini hakupigwa upofu, alivikwa miwani ya kiroho, alikuwa amefungiwa asiweze kuona. Maandiko yanasema wakati Anania ameweka mikono, yakatoka magamba kwenye macho yake, yale magamba yakadondoka. Paulo magamba yalipodondoka, akajikuta na njaa ya chakula, akapewa chakula kwenye mji wa Yuda, akala kile chakula kwa Yuda. Aliposhiba Paulo akasikia kuna roho wa Mungu anasema kabla hajaingia kuua Dameski, aanze kuhubiri injili Dameski. Akaanza kuhubiri injili Dameski. Wakati anahubiri injili Dameski, watu wakaanza kushangaa. Wenye taarifa zake za zamani wakaendelea kushangaa, wakasema kwani sio yule aliyekuwa na barua hata jana ya kuja kutuambukiza hapa na kutuangamiza? Huyo ilikuwa ni jana, lakini leo anaeleza matendo makuu. Kuna mtu alikuwa maskini wa kutupa, historia yake ilikomea jana, lakini leo atakuwa mtu mwingine, atakuwa chombo kiteule kwenye ibada hii ya leo. Huyu ni chombo kingine kiteule atakayeingia mahali ambako Petro hajaingia, atakayeingia mahali ambako Yuda hajaingia. Kuna maswali kadhaa watu wanajiuliza, kwa nini huyu jana alikuwa ni mharibifu? Kwa nini leo magamba yameshuka? Biblia inasema akaingia Dameski, akaanza kuhubiri injili Dameski, akawabadilisha watu Dameski. Na mfalme wa Dameski akasikia ya kwamba kuna jamaa aliyekuwa muuaji, leo anatangaza habari njema. Kuna jamaa alikuwa hafai, amemwaga damu za watu. Yesu anasema damu yake nimeitakasa. Hata kama alikuwa muuaji juzi, lakini leo atawafidia kuwaokoa. Paulo alikuwa ameua watu wachache, lakini Dameski akaanza kuokoa maelfu ya watu, akafidia gharama ya dhambi yake. Nimekuja niwaambie mchana wa leo ya kwamba kila aliyehukumiwa kwa kosa moja asonge mbele, hakuna makosa tena. Kila aliyelaaniwa na wazazi, sahi hakuna laana, asonge mbele tena. Kila aliyeitwa malaya wa kutupa asonge mbele, leo ni mtume wa kutupa. Inua mikono, sema haleluya. Inua mikono, sema haleluya. Inua mikono, sema haleluya. Kila aliyekuwa amekataliwa, ninaona sasa anakubaliwa. Alizoea kuonekana maskini, Ninaona leo ni milionea. Sema haleluya. Nisikilize nikwambie kituko. Nisikilize nikwambie kituko. Kuna neema mpya inakuijia saa hii. Kuna kibali kipya kinakuijia saa hii. Kuna maisha mapya yanakuijia saa hii. Waliokuzoea kwenye roho ya umadeni, saa hii ukitoka mahali hapa, waambie mimi ni mtu wa Tarso. Waambie mimi ni mtu wa Tarso. Tarso ulikuwa ni mji wa historia. Hapotei mtu akizaliwa Tarso. Hapotei mtu akiishi Tarso. Lakini maandiko yananieleza hivi. Hebu tukae kidogo. Tukae kidogo niwaambie. Yaani leo msijutie muda. Msijutie muda. Nisikilize. Biblia inasema akahubiri injili Dameski ya nguvu. Kama alikuwa ameua watu 30, injili aliyohubiri ikaanza kuokoa watu 1000. Sijui kama mnanielewa. Akaokoa watu 1000. Hiyo alama iliwahi kuja kwa mtumishi mmoja nchi hii. Jambo fulani likatokea. Lakini alitokea nabii wa taifa hili. Akasema tunaweza angalia watu 20 waliopoteza maisha, lakini kuna waliookoka kwenye hiyo huduma watu zaidi ya milioni 10 nchini. Sasa nisikilize. Nisikilize. Biblia inasema akiwa Dameski, wale wafalme alioagizwa kupeleka taarifa, mitume wengi, Anania alikuwa amenyamaza hapo Dameski, anaomba peke yake. Yuda alikuwa ndani anaomba peke yake. Ni mji una sifa ya watakatifu, lakini hawatoki nje kwa kuogopa taarifa za waraka. Sasa yule anayebeba waraka wa kuangamiza mpaka hao wajifiche, Yesu amemgeuza njiani. Ndio anayekuja kuhubiri habari njema katikati ya wale wanaopinga wokovu. Biblia inasema akawafanya wanafunzi wengi kuwa mitume. Alafu katika wanafunzi hao wakamaanisha, wakapata taarifa kwamba lango la kuingilia limefungwa, anatakiwa auawe. Wakaweka walinzi kwenye lango usiku na mchana. Wanafunzi wake waliokuwa wameshalijaa neno kwa muda mfupi wakamwambia, sikiliza, saa hii tunasubiri kujua unataka kuelekea wapi. Akasema, Dameski nimeshawahubiri wamenielewa, sasa nataka kurudi Tarso. Maandiko yanasema wanafunzi usiku huo wakamweka kwenye kapu, wakamvuta kwa kamba, wakamshusha ng'ambo ya ukuta, hawakumpitisha langoni. Langoni kuna walinzi wanasubiri kuua, wamepangwa usiku na mchana waue. Wanafunzi aliowajenga kulijua neno wanasema, saa hii hautakufa, tulichokipokea kwako ni kikubwa, na sisi tukuthibitishie huo maisha yetu kwamba ulichotuwekezea tuna maarifa mapya. Hautauawa mikononi mwa walinzi. Ingia kwenye hili kapu, halafu tutapanda tukuvute juu ya ukuta, tutakushushia ng'ambo ya pili. Wakamuinua mwalimu wao, wakambeba mtume wao, wale wanafunzi wakamuinua. Alipofika mwisho wa ukuta, wakaanza kuiachia kamba taratibu, akashuka kwenye kile kikapu. Kile kikapu tunakumbuka miaka ya nyuma kiliwahi kumwokoa Musa, tena kiliwekewa lami lami ili liwe bakuli, lakini kilikuwa ni kikapu. Hicho hicho kikapu mnakumbuka Mungu alimwelekeza Nuhu akakipanua panua ukubwa wake, kile kikapu kikawa kikubwa, ikaelekezwa namna ya kukizibia mapengo ili kisiwe kinavuja maji. Hicho kikapu leo amedumbukizwa Paulo, anarushiwa ng'ambo ya pili, anashuka taratibu kwa kamba. Mwanaume aliposhuka ardhini akawaaga wanafunzi wake, akaelekea Tarso kwenye mji wa historia.
Kuna watu mmezuiwa na mapepo na majini, umezuiwa na presha za ukoo na sukari. Ninasema leo kuna kapu linakuja, itakupeleka ng'ambo ya pili. Kuna mtu umekataliwa na roho ya madeni, kuna kapu litakunyanyua leo. Kapu lililombeba Musa, kapu lililomwokoa Nuhu, hilo kapu linakuweka ng'ambo ya pili. Hautakufa kwa madeni, hautakufa kwa roho ya umaskini, hautakufa kwa roho ya kukataliwa. Inua mkono wa kulia, sema ninashukuru, maana sitakufa kwa umaskini, sitakufa kwa roho ya madeni. Sema tena ninashukuru. Tumia hiyo lugha, sema ninashukuru. Paulo akashushwa ng'ambo. Ukisoma Biblia inasema akaianza safari kuelekea mji wa Tarso. Wana uwezo wa kuzuia mipango yako, lakini hawatazuia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Ninarudia kusema neno hili, wana uwezo wa kuzuia biashara zako, lakini hawatazuia utajiri wako. Wana uwezo wa kuzuia mahusiano yako, hawataweza kuzuia ndoa yako. Wana uwezo wa kuzuia meza yako, usifanye biashara mtaa huo, lakini nasema hawatazuia umilionea wako, maana Bwana anakuangalia ng'ambo ya pili. Bwana anakuangalia ng'ambo ya pili. Hawatazuia biashara, watajitahidi kukuchafua, lakini kuna ng'ambo ya pili. Ninakuona ukiwa milionea. Inua mikono miwili, sema asante Yesu. Chukua pointi hii. Paulo, Biblia inasema alipita njia ya unyofu, ndio mtaa aliyopita. Kulikuwa kuna mitaa mingi. Biblia inasema yule kijana aliyembeba alitokea tu hapo hakujulikana. Kumbe Yesu mwenyewe alitengeneza malaika akawa na mwili mdogo wa utoto, alafu ndo akamshika kumpeleka kwa nani? Kwa Yuda, akisema mimi ni mwenyeji mji huu. Huyu sasa haoni mimi nampeleka kwa Yuda. Anafikishwa kwenye nyumba ya Yuda, anakaa kijana hajamtambulisha, Anania naye anaingia, anaweka mikono, magamba, sema magamba, magamba, sema magamba. Ile roho ya udini ni magamba, ile roho ya umaskini ni magamba. Alipowekewa mikono magamba yakadondoka. Dunia ambayo alikuwa haioni akaiona kwa ukurasa mwingine. Nenda ukauone ulimwengu kwa ukurasa mwingine. Nenda ukauone ulimwengu bila sukari, bila presha. Nenda ukauone bila mateso, bila HIV. Nenda ukaione dunia nyingine na ukalisimamie kusudi la Jehova. Sema haleluya. Dameski ni mji mtakatifu, lakini kuna watakatifu wameshindwa kuisema kweli ya Mungu. Anakuja mtu aliyekuwa mharibifu, Mungu anambadilisha kabla ya kuingia lango la Dameski, anampitisha njia nyingine inaitwa njia ya unyofu. Huu mtaa ukija Jesus Power umewekewa kibao cha serikali JPMC, maana yake Jesus Power Miracle Church. Ndiyo njia inayokuleta kwenye unyofu. Huo ndio mtaa ambao alipita Paulo, akaenda akawahubiria watu habari njema. Hata serikali ilipokuwa inapinga habari njema, Paulo akainena habari njema, lakini bado Bwana akaandaa kikapu. Hawakusema begi wala sanduku, kwa sababu ni vitu ambavyo huwezi kwenda navyo sokoni ukaleta matunda ukaleta chakula. Sokoni huwa linaenda kapu. Sema amina. Manake kuna fruti ya Mungu kwenye maisha ya kila mtu. Naliona kapu lako sasa linakuvusha. Nasema naona kapu lako sasa linakuvusha. Nasema naona kapu lako sasa linakuvusha. Huo mji wa Taso utauishi ukiwa na magorofa. Nataka nikwambie Taso yako ndiyo Dar es Salaam. Taso yako ndiyo mji huu. Taso yako ndiyo jiji hili, mahali ambako watu wote Tanzania wanapatazama. Hapa ndiyo Taso yako. Umeteseka, rudi Taso, maisha yako yanainuka. Inua mikono, sema haleluya. Kamata kiatu chako cha mguu wa kulia, inua juu. Namaliza ibada hii. Namaliza ibada hii. Kamata kiatu chako. Kamata kiatu chako, nyosha juu mguu wako wa kulia. Nataka nikuingize Taso. Nilisema nakuja kuwavusha. Umekwama kuingia kwenye biashara, umekwama kuingia kwenye ndoa, umekwama kuingia kwenye mahusiano, Bwana akakipa kiatu cha Joshua mamlaka. Bwana akakipa kiatu cha Joshua mamlaka. Joshua akapata penyo mpaka kuwa milionea. Wakati Musa amekomea alipokomea, Mungu akamwambia Joshua, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe kila utakapopenya, kila utakapokuwa nitakuwa pamoja na wewe, kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa. Hicho kiatu ulichokiinua, anza kuzungumza kampuni na biashara, anza kuzungumza mahusiano na ndoa, anza kuzungumza ajira na biashara. Mahali ambapo ulitaka kupata mpenyo, mahali ambapo umepigwa vita huingii, leo naachilia upako kwenye hicho kiatu, naachilia mafuta kwenye hicho kiatu, upate mpenyo wa Tarso. Paulo alipohubiri Injili, alipovushwa juu ya kapu, akashushwa ng'ambo ya pili, akasema sasa ninaenda Tarso, mahali ambapo sikuweza kufika tena, ndio mji niliozaliwa wa neema, ninarudi tena Tarso kwa ajili ya Injili. Paulo akaelekea Tarso, mahali ambapo watu wote walimuelewa. Kuna eneo unaenda watu watakuelewa. Wamekupinga wale wachache wasiokuelewa, wamekuita kahaba, wamekuita mchawi, ni watu wasiokuelewa, na kupeleka Tarso moja kwa moja. Wamekuita majina machafu, na kuhamishia Tarso, na kupeleka Tarso. Hicho kiatu chako, huo mguu wako, na upa mpenyo mahali waliponasa wengine. Mguu na upa mpenyo mahali waliponasa wengine. Mguu wa kuume upate mpenyo kwenye biashara yako, kwenye afya yako, magonjwa yaondoke, ukafunguliwe macho, hayo magamba yadondoke, hayo magamba yadondoke. Ninakusafirisha Tarso. Oh, ninakusafirisha Tarso. Umefanya biashara, mahusiano yanasuasua, ndoa inasuasua, umekosa amani, watoto wako wamebadilika. Ninakuhamisha leo, ninakusafirisha Tarso, na kupeleka Tarso, na kupeleka Tarso, na kupeleka Tarso. Majini ya kuachie, majini ya kuachie, madeni ya kuachie, na kupeleka Tarso, na kupeleka Tarso. Historia yako ya nyuma ninaibadilisha historia yako sasa, sio Sauli tena. Leta mbele haraka huyo mtu, leta mbele haraka afunguliwe. Hapa ndiyo Tarso, ule njia iendayo mji wa unyofu, ile njia inayoenda mji wa unyofu, na kupeleka Tarso. Inua kiatu chako na kusafirisha Tarso. Mweke mbele hapo madhabahuni na kusafirisha Tarso, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Na kupeleka Tarso, ufunguliwe. Mwacha hapo, ufunguliwe. Peleka Tarso, Tarso, ufunguliwe. Na kuingiza Tarso, ufunguliwe. Na kuingiza Tarso, ufunguliwe. Leta mbele, leta mbele, leta mbele, leta mbele. Tarso, beba nyeta mbele. Tarso, Tarso, Tarso. Na kusafirisha Tarso, na kusafirisha Tarso, na kusafirisha Tarso, na kusafirisha Tarso. Tarso, ninakuhamisha, hautateseka. Weka mbali mbali nyie, wavushe, msiweke karibu karibu, wavushe na kusafirisha. Weka hapa chini, weka hapa chini. Tarso, Tarso, na kupeleka, na kupeleka Tarso. Imetosha kuonewa, imetosha kukataliwa, imetosha kudhihakiwa, imetosha. Na kusafirisha Tarso. Roho ya madeni kuachie, roho ya uchawi kuachie, na kupeleka Tarso. Nimesimama kwa mafuta ya utume leo, nimesimama kwa mafuta ya utume, ninang'oa kila pando lililopandwa kwenye maisha yako. Ninakupeleka Tarso, ninakupeleka Tarso, ninakupeleka Tarso. Hicho kifafa kikuachie, hicho kifafa, nakupeleka Tarso, ninakuhamishia Tarso. Weka hapa, nakuhamishia Tarso. Nyanyua huyo mwingine. Tarso, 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 madeni sugu, Tarso inakuitoa na kuondolea kila taarifa zilizo kinyume, na kuondolea kila roho zinazokutesa. Tarso na kusafirisha, na kusafirisha, na kusafirisha. Nilipokuwa naanza kuongea, watu hawakuelewa nani anazungumza. Watu walijua ni story tu, kumbe nilikuwa nawasafirisha, na watoa mahali pa madeni, na watoa mahali pa mateso, na kuleta Tarso. Wewe mwenye pepo la utambuzi, Wewe mwenye pepo la utambuzi, ufunguliwe sahi, uwekwe huru, uwekwe huru. Madeni ya kuachie, majini mahaba yaachie kichwa chako, uondokane nayo maumivu. Ninakuhamisha, ninakuweka Tarso baada ya kazi kubwa Dameski, baada ya kazi kubwa Dameski, baada ya kazi kubwa Dameski. Sasa nakuita Tarso, sasa Tarso inakuita baada ya mateso, Tarso inakuita. Kiatu chako kikapate mpenyo kwenye eneo la biashara. Walioshika miguu yako, walioshika hatua zako, kila ukijaribu kwenda uendi, kwenye biashara uendi, kwenye ndoa uendi, walioshika miguu yako, walioshika miguu yako na kupeleka Tarso. Rakashaka rimosakata liposekete rimasakashaka riboseketaka. Ninakuhamisha, ninakuhamisha. Ni kweli Yerusalemu imebadilika, lakini nakuweka. Wacha hapo, wacha madhabahuni, wacha chini hapo, waendelee kuhudumiwa, wacha hapo, Bwana aendelee kuwafungua. Leta mbele mwingine. Nimehamisha kila roho za maumivu, nimehamisha kila roho za mateso, weka hapo mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akukomboe, neema ya Mungu ikukomboe. Bwana akukomboe, Bwana akukomboe, Bwana akukomboe, Bwana akukomboe. Uheshimike, uthaminike. Wewe sasa ukombolewe, zuia, ukombolewe, maisha yako yabadilike na kuhamisha. Anasema baada ya kuhubiri Dameski, sasa ninaenda Tarso, ninakupeleka Tarso, ninakupeleka Tarso. Hawakujua, hawakuelewa, hawakuelewa. Bwana ni nguvu yetu, Bwana ni akili yetu, Bwana ni haki yetu, Bwana ni maarifa yetu. Ninakuhamisha kwenye roho za madeni, kwenye roho za mateso, kwenye roho za kukataliwa. Wameshika uchumi, wameshika biashara. Inua mikono na kiatu chako. Wameshika mahusiano, wameshika kazi zako, mikono yako imekamatwa. Ninakuhamishia Tarso. Mweke mbele, inua kabisa. Ninaiona nguvu mpya, ninaona kibali kipya, ninaona baraka. Hautateseka tena, hautapata shida. Iko nguvu hapa. Tumhamisha apelekwe Tarso. Peleka Tarso. Fire in the mighty name, fire in the mighty name, fire in the mighty name. Come out. Peleka, mweke tu kwa amani, msindikize kwa amani na kupeleka Tarso. Inua mikono yako, inua na mguu wako, inua kiatu chako, ukashinde kila aina ya vita. Inua mikono, mwambie Bwana, nimehamishwa, ninatoka Dameski, sasa ninaenda mji wa Tarso. Neema ya Mungu imekusubiri. Hawajakuelewa, hawajakuelewa. Bwana ni nguvu yetu, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake, Bwana ndilo jina lake. Funguka mwanangu, hautateseka tena, hautateseka tena. Mateso imetosha. Bwana akutendee mema. Imetosha, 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 imetosha. Amani yako irejee. Mungu akukumbuke, Mungu aukumbuke moyo wako, akumbuke maisha yako. Bwana amekwisha wafungua, Bwana amekwisha wafungua. Warudi kwenye viti vyao, rudini kwenye viti vyenu, warudi. Bwana amewaheshimisha. Mateso imekoma leo. Waache wasaidie kuwainua, wasaidie. Mungu ananiambia amewafungua. Hautateseka tena, hautateseka tena. Meresiana, Meresiana, njoo mbele, njoo mbele. Bwana wa Tarso wakomboe. Neema ya kitume ikasimame na maisha yako. Mafuta ya udhirisho, mafuta ya neema, kibali cha Roho Mtakatifu. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Auangalie moyo, angalie kibali, angalie neema.
Angalie nguvu, adui aondoke kwenye maisha yako, aondoke kwenye uchumi wako, aondoke kwenye maisha yako. Bwana asimame. Inua tu kiatu chako. Neema ya Mungu isimame. Zile nguo, ile nguo iliyotupwa miguuni, ile nguo iliyotupwa miguuni imefungua mlango, imefungua mlango wa kuthibitisha utume wa kweli. Zile nguo zilizotupwa miguuni zimefungua neema ya kuyatambulisha mafuta ya kitume. Ile nguo zilizotupwa kwenye miguu, zilizotupwa kwenye miguu zimefunua agano la Mungu, zimefunua hazina ya Bwana. Kila aliyeshikilia maisha yako, kila aliyeshikilia uchumi wako, kila aliyeshikilia kazi yako, kila aliyeshikilia maisha yako, kila aliyeshikilia ndoa yako, kila aliyeshikilia viungo vyako, nasema vikadondoke kama magamba, nasema vikadondoke kama magamba. Kila aliyeshikilia huo mguu, sahi akakuone Tarso, ukimiliki vitu vya thamani, ukimiliki magari, majumba ya kifahari. Neema ya Bwana yatosha. Neema ya Bwana yatosha. Neema ya Bwana yatosha. Neema ya Bwana yatosha. Utasafiri, utafanikiwa, utabarikiwa, utainuliwa. Neema ya Bwana yatosha. Neema ya Bwana yatosha. Wewe utauona mji wa Tarso, utauona mji wa Tarso. Wamezuia uchumi wako, wamezuia maisha yako na kupeleka mji wa Tarso. Miguu yako itatembea sasa, miguu yako itatembea. Walioshikilia mafuta ya kitume yamedhihirishwa kwenye vazi la Stefano, vazi la Stefano. Aliyemuona Mungu, aliyeona mbingu inafunguka, akamuona mwana wa Mungu ameketi mkono wa kuume, ndio aliyetokea katika njia nyofu, akamfungua Paulo macho yake, akamfungua Paulo uharibifu wake. Hiyo ndiyo nguvu itakayotembea nawe leo. Nilipokuwa nazungumza na Bwana, akaniambia, kawaambia habari ya miji miwili. Yerusalemu usiuzungumzie, nenda kazungumzie Dameski na Tarso. Hiyo ndiyo miji ya historia kwa Mtume Paulo. Hiyo ndiyo miji ya historia kwa Wapentekoste. Nenda ukawahakikishie, niliyemtuma Dameski atakuwa mtakatifu, lakini ataondoka kwenda Tarso kuthibitisha matendo makuu. Bwana amekufungua. Bwana amekufungua. Ukiwa umeinua kiatu chako, unganisha sadaka kwenye hicho kiatu. Kuna dua nataka niitamke, milango ya fedha ikafunguke kama upepo, watu wakajue umeinuliwa. Unganisha mkono ulioshika kiatu, shikia sadaka yako, na kila mmoja ashikie hivyo. Nataka ugonjwa wako ubaki hapa, nataka umaskini uondoke, kukataliwa kwako kuondoke. Weka kwenye kiatu chako cha mguu wa kulia, weka sadaka yako ya ukombozi. Nguvu kubwa inakuja. Hautaishi nyumba ya chumba kimoja, hautaishi nyumba vita vya kichawi, hautaishi kwenye bustani isiyozaa matunda. Ninakuhamisha, ninakupeleka kwenye mapatano. Unaenda mji wa Tarso uliobeba utajiri wako. Shika hicho kiatu chako, unganisha sadaka yako. Nataka hicho kiatu nikipake mafuta. Utakapoenda kutafuta kazi, utakapoenda kutafuta ajira, utakapoenda kuomba mkopo, hicho kiatu utakivaa kwa mamlaka ya mafanikio. Utatembea nacho kwenda Tarso, unadai mafao yako. Utakwenda na hicho kiatu, Wewe uliyeshika sadaka kwenye mguu wako, utakuja hapa, utakuja hapa mbele, utatia sadaka yako. Nitaweka mafuta kwenye hicho kiatu, nitaweka mafuta kwenye hicho kiatu. Nje mistari miwili. Njoo na kiatu chako, njoo na sadaka. Unaweka sadaka yako, alafu ninakipaka kiatu chako mafuta. Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda kusaidiana na mchungaji Olen. Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Weka sadaka yako. Pastor Olen, njoo upande huu, wekea wa upande huu. Nenda ukafanikiwe mwanangu. Sadaka yako weka kwanza sadaka yako, ili ninapokupaka mafuta. Nenda ukafanikiwe. Weka sadaka yako kwenye kikapu. Sadaka weka kwenye kikapu hapo. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Pita hapa kwenye sadaka yako. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Weka sadaka yako hapo. Weka sadaka pale, kiatu chako kitiwe mafuta. Usifanye mzaha na kitu na kifungua kikubwa kwenye ulimwengu wa roho. Nenda ukafanikiwe, biashara zako zikainuke tena. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. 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 Nenda ukafanikiwe. Kiatu hicho ikawe ni agano lako. Kiatu hicho ikawe ni mafanikio yako. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafire. Mwachie anaingia taso. Mwachie anaingia taso. Anaingia taso. Asante, ameshafunguliwa, mwache. Ameshafunguliwa. Taso, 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 taso. Nenda ukainuke. Nenda ukafanikiwe. Nenda taso ukainuke. Upate kazi, ukarejeshwe haki zako. Afya yako ukapone. Hicho kiuno kikapone. Maisha yako yakabarikiwe. Nenda mwanangu ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda mwanangu ukafanikiwe. Nenda mwanangu ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda mwanangu ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe mwanangu. Ukainuke. Mapatano. Nenda ukainuke. Nenda ukafanikiwe. Nenda, nenda, nenda. Nenda. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Ninaweka mafuta haya. Ninaweka mafuta haya tayari. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Ninafungua mpenyo kwenye maisha yako. Milango iliyofungwa naifungua kupitia mguu wako. Naifungua. Unaweka afya yako vizuri. Magonjwa yatatoroka yenyewe. Magonjwa yatatoroka yenyewe. Mateso yatasimama kwako mwanangu. Nenda ukafanikiwe. Mungu aliyekutendea akakutendee tena. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Mungu akakuheshimishe. Ukaheshimishwe. Nenda ukafanikiwe. Sadaka yako weka hapo. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. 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 Nenda ukafanikiwe. Mungu anakupendelea. Nenda ukafanikiwe. Ukapate kibali mbele za Mungu. Nenda ukafanikiwe. Kila ulichokiomba Mungu akakusaidie. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukainuke. Ufanikiwe. Matukano yasisimame tena. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Huo mguu ukapenye mahali walipokwama wengine. Huo mguu ukapenye mahali walipokwama wengine. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Huo mguu ukapate mpenyo. Huo mguu ukapate mpenyo. Huo mguu ukapate mpenyo. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Ukapate mpenyo kwa jina la Yesu. Ukapate mpenyo kwa jina la Yesu. Ukapate mpenyo mwanangu kwa jina la Yesu. Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo, Mungu akufungue viungo vyako vikarudi sawa. Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo.
Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukainuke, kipawa chako, huduma yako ikadhihirike, upate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo, ufanikiwe. Ukapate mpenyo mahali waliponasa wengine. Nenda ukapate mpenyo. Ukapate mpenyo na kibali. Nenda ukapate mpenyo, ufanikiwe kila hitaji. Kila hitaji la moyo wako Mungu akaliguse. Nenda ukapate mpenyo. Ukapate mpenyo kwenye uzao wako na kwako. Nenda ukapate mpenyo na kibali kwenye maisha yako. Nenda ukapate mpenyo ukafanikiwe. Walipokwama wengine wao ukapate mpenyo. Walipokwama wengine nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo na uzao wako uitwe heri. Nenda ukapate mpenyo. Fanikiwe kila njia. Fanikiwe yote uyatakayo. Nenda ukapate mpenyo. Nenda ukapate mpenyo. Mungu wa mbinguni akufanikishe, akuweke huru, ufanikiwe. Nenda kapate mpenyo. Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema. Nenda ukafanikiwe. Nenda, Mungu ninayekutumikia akakuheshimishe. Nenda ukapate mpenyo. Bwana akuweke huru, ujifungue salama. Nenda kapate mpenyo na kibali. Kila mtu aje, asije akabaki mtu. Hata kama huna sadaka, lazima uje uwekewe hii nguvu ya kibali. Hata kama huna sadaka, kimbia haraka mbele, kimbia haraka sana, kimbia haraka sana. Namalizia muda wangu, nimesikia ndani. Nenda ukapate mpenyo na kibali, ufanikiwe. Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Pita haraka sana, pita haraka sana, muda wangu. Hata kama hujajaliwa sadaka leo, najua utakuwa tajiri wa kesho. Aliitwa Sauli. Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, ukakanyage nchi za watu. Nenda ukafanikiwe, nenda ukapate kibali, nenda ukapate kibali, nenda ukapate kibali, nenda ukapate kibali. Sema amen. Nyosha mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, sasa nitajulikana kwa ukurasa mwingine. Sasa nitaheshimika na ninauendea mji wa Taso. Kuanzia leo hii aibu haitanifika na nitafanikiwa mimi na uzao wangu, na kila nilichokinena nitakipokea chini ya jua hili. Sema amen. Haleluya.